Ni rais huyu ambaye ameona wana Mahenje awaletee umeme, awaletee barabara, awaletee shule, awaletee vituo vya afya, awajengee kila kitu kupitia viongozi wetu tuliowachagua wenyewe. Haya yote ambayo yamezungumzwa hapa na mwenyekiti wa halmashauri yanapitia mikononi mwake, kama mlikuwa mjui. Lakini baada ya kuja hapa, nimpongeze sana mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Hongera sana, hongera sana mwenyekiti. Mimi sikusifii kwa unafiki na wala sisemi kwa sababu upo. Nilipopita nikakuta viongozi madiwani wanafanya vibaya, nimewachana. Mimi nimesema, lakini katika wilaya ya Mbozi, wewe kama mwenyekiti wa halmashauri, sehemu kubwa umefanya vizuri sana, hongera sana. Miradi mingi tuliyopitia tukaikagua, turidhika nayo, hongera sana. Lakini pamoja na hayo, mimi nakuombea sana, Mungu akupe maisha marefu, akupe maono, akupe nguvu ya pengine kurudi, ili haya ambayo umeanza yakamilika uje yakamilishe awamu nyingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, yako mengi sana ambayo wenzangu wameeleza hapa, mengi sana, na mimi nasisitiza pale ambapo viongozi wa serikali wanafanya vizuri, na mimi na kazi yao waendelee kufanya vizuri, lakini wale wachache wetu ambao wanatukwamisha, pamoja na kamati yangu hii, hatutawavumilia. Tutamuomba aliyewaleta awarudishe, kwa sababu hawa wanatukwamisha katika safari ndefu ya maendeleo ya kwenda tunakopataka. Kazi yetu tutakayoifanya sisi kama viongozi wa chama mkoa wa Songwe ni moja tu, kuwalipa kufanya kazi kwa uvumilivu, kwa ujasiri, kwa unyenyekevu na bila kuchoka, kwa kujitolea. CCM oye! Kazi ya Chama cha Mapinduzi haina mshahara, na usipokuwa mvumilivu unaweza ukakata tamaa, lakini sisi hatutakata tamaa, tutawatumikia usiku na mchana. Katika kuwatumikia nyie, tutaisimamia serikali ilivyo. Kama ni diwani afanye vizuri, tutamwambia pumzika. Kama ni mkurugenzi afanye vizuri, tutamwambia aliyemteua. Kama ni mkuu wa wilaya afanye vizuri, tutamwambia mama hatoshi. Kama ni mkuu wa mkoa hatoshi, tutamwambia rais, mweke pembeni, utie mtu mwingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hiyo ndo kazi ambayo tutaifanya na wenzangu kuisimamia serikali. Ndugu zangu, juu ya chama, kuimarisha chama, nawashukuru sana wana Mahenje, mko mbali sana katika swala la Chama cha Mapinduzi. Leo mimi mwenyekiti nimeweka jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi ya tawi la Igunda, ofisi ambayo ni kubwa kweli kweli, pamoja na ofisi ya tawi la Ichesa. Nawapongeza sana sana. Na mimi kwa nguvu zote pamoja na kamati ya siasa na wenzangu wote tutawapa ushirikiano kuona ile ofisi inakamilika, mnaingia pengine kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Lakini la pili juu ya hilo sasa, nendeni mkaimarishane kwa kufanya vikao vya kujenga umoja na jinsi ya kupata viongozi watakaogombea katika nafasi ya kitongoji, kijiji na mtaa, ili tupate viongozi walio sahihi watakaotuvusha kuanzia mwaka huu na kwenda uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. CCM oye! Wale viongozi walioko madarakani kama wanafaa, tafadhali wapitisheni. Mkiridhika wenyewe kwamba hawa wanatufaa na wanaweza kutuvusha sasa na baadaye, wapitisheni. Lakini mkiona hawafai, waambieni ukweli kwa unyenyekevu kwamba jamani, naomba mkae pembeni, Na mwenzetu yule pale ajaribu. Kaeni, chekecheni, watumieni vijana, watumieni wazee kuomba baraka zao kwamba ni nani anatufaa katika kitongoji hiki. Wako vijana wengi sana. Tukikosea hapo, ndugu zangu, wale wenzetu watapita hapo hapo, watakuja kutupiga. Niwaambie kitu kimoja. Wenzetu wa upande wa pili huwa hawaandai viongozi. Wanasubiri mgombane, mkishagombana mchukua mmoja wapo ndio wanamsimamisha. Hatutaki hii itokee katika mwaka huu na mwaka kesho. CCM oye!